Chama kiko imara, kimetulia na kinachapa kazi.
Hii ni Kakwale TV.
Sote tunajua kwamba tuko vitani na watu ambao wameshindwa kuongoza nchi. Hawakubaliki, hawaaminiki, wanaiba rasilimali za nchi, wamefanya Watanzania kuwa maskini, hawana ubunifu, kuna ufisadi mkubwa unaendelea kwenye nchi yetu, watu wanakufa, hawana madawa, rasilimali za nchi yetu zinatapanywa kwa wageni, wa China, Waarabu, Wazungu. Na njia pekee ya watu kujipatia uongozi utakaowajibika kwao ni kwa njia ya kura, ambayo kiongozi yoyote atakayechaguliwa atajua kwamba kuna watu wako juu yake na watamwajibisha asipotimiza yale wanayokubaliana. Sasa kwa sababu hiyo, sisi Chadema tumeamua kwamba lazima tushirikiane na Watanzania wenzetu kupeleka kuhakikisha nguvu yao ya kuamua nani awe kiongozi wao ili awajibike kwao, lazima tushirikiane nao kuirudisha, kwa sababu at least tangu mwaka 2019 kumekuwepo na mambo mengi tangu uwepo wa vyama vingi, lakini baada ya mwaka 2019 kura haithaminiki tena. Watanzania hawana maamuzi nani awe mwenyekiti wao wa kitongoji, nani awe mwenyekiti wa kijiji, nani awe diwani, nani awe mbunge. Sasa baada ya Chadema kutafakari haya kwenye vikao vingi vilivyopita, tukaja na ajenda ya no reforms, no election. Na huo ndio msimamo wetu tuliposimamia, ndipo tutakaposimamia, kwa sababu ni maazimio ya vikao halali vya chama chetu. Sasa hiki kitu kimewafanya watawala wamekuwa paranoid, wamechanganyikiwa. Wanatumia mbinu nyingi kujaribu kusuppress huo msimamo wa no reforms, no election. Na mojawapo ni kutumia propaganda, kutumia vyombo vya habari, kupeleka maneno ambayo sio ya kweli. Na nataka niseme jambo la kwanza. Kwa mfano, kumekuwepo na kelele kutaka kuonesha dunia kwamba Chadema imeparaganyika, Chadema imepasuka, Chadema haipo. Na waandishi wanachukua, wanaandika. Ukiangalia magazeti, mimi nimekuwa kwenye uongozi kwa muda mrefu kidogo, najua habari ambazo ziko pushed na serikali na zinapelekwa, zinaandikwa vile vile, nazielewa. Sababu haiwezekani unakuta gazeti moja limeandika taarifa inayofanana na jingine na jingine na jingine. TV zimeripoti, kila TV imeripoti, taarifa zote zinafanana, hiyo unajua ni kanyaboya tu. Sasa kwa mfano, watu wanasema Chadema inaparaganyika. Nataka mtumie nafasi hii na mfanye utafiti kabla mjaandika. Cha kwanza, Chadema ni kina nani? Ni kamati kuu hii hapa. Kati ya wajumbe wote wa kamati kuu ameondoka mjumbe mmoja ambaye ni kipercentage ni pasenti 2 kati ya wajumbe wote waliopo wa kamati kuu. Mmoja tu ndio ameondoka. Baraza kuu lina wajumbe 456. Kati ya walioondoka kwa sababu ambazo zinaeleweka, ambazo na wao wanazijua, wameondoka wajumbe 20 kati ya wajumbe 456. Mkutano mkuu wetu una wajumbe 1194. Kati ya hao walioondoka ni wajumbe 34, 4%. Lakini vile vile tulikuwa kwenye ziara kanda ya Nyasa, tulianza nayo, tumeenda kanda ya Kusini, tumeenda kanda ya Serengeti na Victoria. Watanzania kwa maelfu wamejitokeza kuturaki, kutuchangia, kutuunga mkono, kuungana na chama na kusimamia msimamo wa no reforms. Kwa hiyo nilitaka niwaambie Watanzania na wajumbe wenzangu wa kamati kuu na viongozi wetu wote kwamba chama kiko imara, kimetulia na kinachapa kazi. Walioondoka tunawatakia safari njema, tukutane kazini, na Kuanzia kesho kutwa tutakuwa barabarani tena kukutana na wananchi wa kanda inayofuata.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari, matukio, michezo na burudani kila siku kutoka Kakwale TV, bofya neno subscribe kisha alama ya kengele usikose.